رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، wapendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi ulioandaa kongamano hili, lakini pia uongozi mzima wa mkoa wa Kigoma kuanzia BAKWATA mkoa na wilaya zake, kisha taasisi zote za Ansar Sunna na wale wote ambao wameafikisha na kuwezesha kongamano hili. Lakini fursa adhima ambayo natoa shukrani zangu za dhati kwa wote mliohudhuria katika kikao hichi na kongamano hili. Hapa tumekutana katika vikao vizito sana, lakini ni wachache wanaweza wakafahamu. Ni kikao ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na kukifurahia, lakini malaikatu rahman, malaika wa Allah, wanafurahi na kutangatanga, na huku wakitangaza wanampelekea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba angalia waja wako wamekaa kwa ajili yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hii tupo sehemu tukufu, tunasikiliza yalo matukufu, lakini tutapata rahma na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, ndani ya kikao hichi au kongamano hili, mimi ndakuwa na yangu pia kuzungumzia, pamoja na kuwa Siku zote ukipewa kuzungumza mwishoni huwa unafilisika juu ya maneno, lakini pia yanakuwa mazuri yametangulia, ambaye yanajitosheleza na ambayo watu wamefahamu. Hivyo basi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ndazungumza na ninyi juu ya asbabu hifdhi au siyanati almujtama, sababu zinazopelekea jamii au raia au watu kwa ujumla, awe Muislamu au asiwe Muislamu, sababu zinazopelekea kutengemaa na kuwa jamii nzuri au raia wazuri. Sababu gani hizo? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Leo nitazungumzia hizo sababu ambazo pia zitakuwa msaada kwa wasiokuwa Waislamu, lakini haswa na kusudia Waislamu, na nakuombeni mniazime vizuri sana masikio yenu, ili angalau kidogo muambulie juu ya hichi ambacho tunakifikisha au ninachokifikisha. Waislamu, wewe umetoka nyumbani, umetoka nchi ya mbali, umetoka sehemu unazojua. Wewe hujaja hapa bure bure, wewe umekuja kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta fadhila zake na kuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni lazima uzingatie na uwe makini, maana isije ikawa kikao hichi kuwa ni sababu ya wewe kukupeleka katika moto wa Jahannam. Maana umefikishiwa, umelinganiwa, umeelekezwa, umeyafanyia nini baada ya kuelekezwa? Hichi ni kitu ambacho kila mmoja aondoke nacho hapa. Usikubali kuja kama vile unaangalia mpira, kama vile unaangalia watu wanacheza mchezo fulani. La, njoo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi, sio yote, baadhi, na mimi nitajitahidi nitaje baadhi tu kutokana na muda. Kuna baadhi ya mambo endapo kama wewe Muislamu unayatenda au umeyakusudia, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhika na kuwa ni mtu mwema. Maana wewe unafahamu ulimwenguni haujaja tu kwa ajili ya kucheza, la. Imani ya dini yetu inatukatalia kabisa kwamba eti umezaliwa na kuja katika ulimwengu basi ukae tu, la. Qur'ani inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini, sijawaumba wanadamu, bali nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema. Sasa vipi utatengenekewa? Vipi utakuwa mzuri? Sababu ya kwanza, maarifatullah wa maarifatu nabii. Sababu ya kwanza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi tunaamini na kujifariji kwamba yeye anaitwa Abdallah au anaitwa Salim, lakini hafahamu nini lengo lake, na akiulizwa anasema yeye ni Muislamu, lakini hafahamu Uislamu unataka nini. Allah jalla fi ula anasema fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbi, elewa ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utabaki hivyo hivyo wewe Muislamu, basi hutaki kumtambua huyo Allah ambaye amekuumba, anakupa riziki, Anakuondolea magonjwa, anakutahini kwa magonjwa, anakupa mazuri. Huyo Allah wewe umemfahamu vipi? Kwa hiyo sababu ya kwanza, lazima tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo kuna hatari ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu humfahamu Allah, utamwamini vipi? Mfahamu Allah, mfahamu mtume, kisha umwamini. Mfahamu Allah kwamba yeye ndiye mwenye uwezo, anao uwezo wa kukupa uhai na anao uwezo wa kukuondolea uhai, anao uwezo wa kukupa riziki na anao uwezo wa kutokupa riziki. Mfahamu Mtume Muhammad kwamba yeye Mtume Muhammad yeye ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameletwa katika huu ulimwengu ili aje kutufundisha, na hayatoi maneno isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an nasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam haongei kwa matamanio yake, bali ni wahyu min Allah, wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe, nyumba yetu au nyumba yako, tunaishi kama mtume alivyotuelekeza? Ndoa yenu mnaishi kama mtume alivyoelekeza? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ye ana maelekezo yake, na si hivyo akawa kama ni kioo kwetu tumwangalie. Qur'ani inasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo kizuri kwenu, kiigizo kizuri kwenu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amekuwa kiigizo kizuri sana kwetu Waislamu. Vipi utamfahamu Allah? Allah hafahamiki kwa mihemko tu, kwamba watu pengine waseme sema Allah, mkuze Allah, sema takbir. Allah haitoshelezi hivyo. Allah anataka umfahamu yeye ni nani. Allah ukishamfahamu ana maelekezo yake. Amekwambia usifanye shirki, amekwambia uswali, amekwambia ufunge, ameweka taratibu mbalimbali mpaka akaweka taratibu ambayo ndiyo nzito kwa jamii. Amekwambia uswali. Kinyume na kuswali wewe si lolote wala si chochote. Ibada zote zina udhuru, ibada zote kuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala haina msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mgonjwa inahitajika uswali. Kama una udhuru upande wa mwanamke, umeambiwa dini yako ameambiwa usiswali, subiri. Kama hauna udhuru uswali. Wewe ni nani kama uswali? As-salatu as-salah, swala ndio kila kitu. Kinyume na hivyo bado hujamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kitu cha kwanza siku ya kiyama ambacho mtu ataulizwa nacho na kikawa sawa, vingine vyote vitakuwa sawa, as-sala, sala. Sala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo katika hali ya anazgi ya kufa, lakini anahimiza na kuwahusia watu, anawaambia as-salatu as-salah, as-salatu as-salah, as-salatu as-salah, wama malakat aymanukum. Sala jamani, swali, sala, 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 sala. Hili ni jambo la muhimu. Anayeswali kidhati huyu kamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeswali huyu kamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo bado hujamfahamu Allah. Unaendaje sasa? Unaridhika kuitwa Muislamu? Wewe unaridhika tu hivi hivi, unakuja kusikiliza ndio mawaidha basi yanatosha? La, usiridhike. Lia, sikitika, kwa nini pale mimi sijafahamu? Kuanzia leo kongamano hili, kitu cha kwanza sitoacha swala. Lakini min alasaf, kam min alshabab alyawm, wangapi leo vijana wengi hawaswali? Wengi sana. Ukimuuliza unajua anakuambia nini? Anakuambia na udhuru bwana. Kijana, sio binti, sio mama, kijana anakwambia na udhuru. Udhuru gani? Na udhuru bwana, sinajua nguo na nini. Udhuru gani? Wenye udhuru kwenye swala ni wanawake. We mwanaume una udhuru gani? We mwanaume una udhuru gani? Haujaandikiwa kwenda, Hauna udhuru. Kwa nini hutaki kuswali? La, nguo yako chafu na nini, fanya bidii ili uswali. Kwa hiyo Waislamu, hili kongamano lisiwe ni kongamano la kutoka hapa tukafurahi tukacheka basi, halafu tukasema kwamba kongamano lile lilifana. La, kama hakuna katika kumtambua Allah na kama hujachukua somo lolote toka mashekhe wameongea, wewe unaweza ukawa ni katika watu ambao kama vumbi tulilolitupa hapo hujui limedondokea wapi. Waislamu, as-salatu as-sala, swala. Nani anayeswali? Anayeswali anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Vipi sasa tutaambizana tu hapa? La, nendeni mkasome. Mashekhe mbalimbali, vyuo kama hivi, shule kama hizi, wanafundisha dini, wanafundisha kadha. Leteni watoto zenu wasome dini pia. Nyinyi wenyewe akina mama na akina baba, nendeni mkasome dini. Tusidanganyane, bila kusoma huwezi ukaujua Uislamu wako. Kasome. Wallahi kuna faida kubwa sana katika kusoma, sana. Kuna faida kubwa. Maana kusoma ni ibada, tena ibada ambayo kama unaisoma sasa hivi katika mwisho au zama ambazo zina fitna, zama ambazo zina machafu, ibada hii ya kusoma wewe utakuwa na malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithun sahihun, hadithi ambayo ni sahihi inasema al-ibadatu fil harji, al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule ambaye atajitahidi kufanya ibada, na elimu ni ibada, akasoma tena katika zama hizi ambazo mtu anaambiwa unasoma nini bwana, hii dini haitakupeleka pote, nenda kasome huko, chukua bachelor na nini, nenda huko wewe unasoma nini? Anabezwa, na akisoma dini anaonekana si lolote wala si chochote. Hizi ni zama za fitna. Maana ulama wanasema Mtume aliposema al-ibadatu fil harj, ibada katika harj, yani ibada katika hali ya zama ambazo mchanganyiko, zama za maasi, zama za fitna, hiyo ni ibada ambayo kubwa mno. Tena unajua malipo yake, malipo yake utapata malipo ya wale masahaba walohama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla fathi Makka, kabla ya kufunguliwa Makka, waliotoka Makka wakaenda Madina. Mtume anasema kahijratin ilayya, kama vile kiamo nilichohama mimi na masahaba wangu. Mimi na wewe, wewe hutaki hizo thawabu, thawabu nzito, thawabu ambazo pengine ndo zikao ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usome kwa ikhlas, usome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usome kwa ajili ya mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadha min asbabi siyanati almujtama. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, adamu qurbi az-zina. Sababu ya pili ambaye itahifadhi jamii ni kuto kukurubia uchafu wa zinaa. Hii ni sababu ambayo itakupelekea wewe kuwa mzuri na kuwa salama. Nyinyi mnajua uchafu wa zinaa, ikiwa Allah mwenyewe kakataza kukaribia tu, je, ukikaribia ikoje? Kwa hiyo hili dhambi likiwa linaachiwa halikemewi, na ikiwa watu wanaendeleza, hii ni sababu ya watu kuletewa magonjwa mbalimbali, lakini matatizo mbalimbali, ikiwemo ulama wanasema ma'al faqri, pamoja na ufakiri. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja kwamba suala la zinaa likienea, basi msitegemee kheri, hapo kutakuwa kuna mabaya, mabaya ambayo yatawakumba watu. Si hivyo bali maradhi ambayo hayakuwa katika nyuma zingine zilizotangulia. Nyinyi mashuhuda sasa hivi, mashuhuda. Zinaa sasa hivi inahamasishwa, Zinaa sasa hivi inaongelewa katika vyombo mbalimbali. Unapokaa kimya kutokataza uchafu, basi ujue watakuja wenye kukataza katika sura zingine. Leo zinaa katika vipindi mbalimbali vinavyoendeshwa katika channel zingine. Jana tu hapa mmoja katika channel ilikuwa ikimuonesha mdada asiyekuwa Muislamu na mkaka ambaye Muislamu. Halafu kichwa cha habari katika stori yao ni kuwa dini sio kikwazo cha kutoa watu kukaa pamoja na upendo. Dini sio kikwazo. Subhanallah. Mdada si Muislamu, mkaka ni Muislamu, halafu kijana yetu wa Kiislamu anajielezea vizuri. Sikutegemea, sikudhani kama upande wa baba wa huyu binti asiyokuwa Muislamu nitakubaliwa, matokeo yake baadaye nikakubaliwa. Basi utofauti wa dini sio kikwazo cha watu kupendana, la. Na hili nyinyi Waislamu pamoja na mimi, kila mmoja iwe ni jukumu hili la kuhakikisha analipinga na kulikataa. Muislamu ana taratibu zake na asiyekuwa Muislamu pia ana taratibu zake. Kila watu wabaki na taratibu zao. Leo ni masikitiko makubwa, akina baba na akina mama, unakuta time nyingine anaridhia asiyekuwa Muislamu amchukue binti yake, na kijana naye kwenda kwa binti asiyekuwa Muislamu. Hatuzungumzii masala mazima ya namna nini sheria ya dini inavyosema katika suala zima la kuoa ahlul kitab. Hapa tupo kwenye hali ya maisha ambayo tumefikia, tunaishi hovyo. Muislamu hajulikani, bali time nyingine anatekwa na Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Leo wazazi huwa wanapokea pesa za mahawara. Mtoto wake kapewa pesa, kahongwa pesa, yeye anapokea mzazi. Hafahamu Mtume alivyozichukia na kuziita majina machafu hizo pesa. Hafahamu hizi ni pesa ambazo mbaya, zimekaa kilaana laana. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, ili jamii iwe nzuri, lazima tushikamane kidete kukataza suala hili. Thalithan, jambo la tatu, azawaji, kuoa. Baada ya kuwa tumekatazana mambo ya zinaa, basi watu oeni na wanawake pia oleweni. Hili kongamano liwe nchachu kwenu kwamba ukitoka hapa, kama ulimkataa kijana wa Kiislamu mwenye dini yake, tabia yake nzuri, ana uwezo wa kuhudumia na hana matatizo, kamkubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni mtu ambaye mmemridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Na hii iwe ni risala, na hii iwe ni ujumbe kwa wanakongamano na wote wanayetusikia katika vyombo vya habari live.